Na yale ambayo tunayo leo hii katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka New York ni kwamba watu 6 wamefariki dunia kwenye kambi ya Kyangwali ya wakimbizi nchini Uganda, kisa ni mlipuko wa kipindupindu, 400 walazwa. Huko DRC, jimbo la Tanganyika, yumkini mambo si shwari hata kidogo. Madhila ya kutisha yaelezewa. Na kuzaliwa Afghanistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Afrika ya Kati na Pakistan ni tiketi ya kifo, limesema leo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Tutaelekea mashinani huko Turkana nchini Kenya, wakulima wafaidika na mradi wa UNDP. Hayo na mengine mengi, ungana nami.
And influence your work. Before I deliver.
Naam, sina shaka unaendelea kutufuatilia kupitia UNNEWSKISWAHILI YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Hili ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu New York, Marekani. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 20 mwaka wa 2018, leo ni siku ya kimataifa ya haki za kijamii. Tuanze uchambuzi wetu na masuala ya wakimbizi. Nchini Uganda, kwenye kambi ya Kyangwali ambayo inafurika wakimbizi chungu mzima, kumelipuka ugonjwa unaoshukiwa kuwa ni kipindupindu. Hadi sasa wakimbizi 6 wameshaaga dunia na 400 wamelazwa. Mwandishi wetu John Kibego amefuatilia katika kambi hiyo na haya hapa ni maelezo yake.
Diarrhea ni kama 400.
Kulingana na msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Uganda, Joyce Munyao, tayari wameimarisha huduma za dharura na ufuatiliaji wa ugonjwa huo kwa wote wanaoshukiwa kuwa wameambukizwa.
Pia na volunteers naenda nyumba wakiangalia wagonjwa, na ambulances ziko ndani ya settlement ya kubeba wagonjwa, kwa sababu wengine hapo wanyonge kwa sababu ya diarrhea.
Hata hivyo, amesema wanasubiri ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya ya Uganda ili kubaini ni ugonjwa upi uliozuka wenye dalili za kuhara na kutapika. Ameongeza kuwa UNHCR imeimarisha uhamasishaji kambini na kwenye fukwe za Ziwa Albert kunakotia nanga boti nyingi za wakimbizi kutoka DRC, wakati huu ambapo idadi wanaokimbia mgogoro wa kikabila jimboni Ituri inazidi.
Na sasa tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Janga la kibinadamu kubwa zaidi linanyemelea katika jimbo la Tanganyika. Hili ni eneo la kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Machafuko yameshika kasi, watu wanaendelea kufungasha virago, lakini sasa ukatili wa kutishwa umeelezwa. Tuungane naye Assumpta Massoi kwa ripoti kamili iliyotolewa na shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Bene kukatwa mipanga njo mingi tena, hapa banamuke banafanyiwa vibaya.
Huyu ni Jean Kizakambi, mmoja wa wakimbizi aliyesaka hifadhi katika kituo cha kuhifadhi wakimbizi wa ndani cha Kalunga karibu na Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika nchini DR Congo. Hali si shwari kwenye maeneo yao. Simulizi ya mapigano ya kikabila baina ya makabila ya Twa, Luba na mengine.
Kwanza mango ililoana kwanza na kuingia mumutoni, kisha tena hii mvula yote nanipika sababu tu ya kufukuzia kui yote naniishia.
Nyuso za wanawake ni za kukata tamaa, zikidhihirisha machungu waliopitia. Mariselua Makelo ni mmoja wao.
Banakata kichwa, banapasula hapa kutumbo, banatosha, banakuwa baacha mutu tu hivi. Jo gisi biko banaua.
Mwaka 2017 pekee, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake wameripoti visa 12,000 vya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye jimbo la Tanganyika na maeneo ya jirani ya Pweto yaliyoko jimbo la Katanga Juu. Andrej Mahecic ni msemaji wa UNHCR Geneva, Uswisi.
We call on Congolese authorities to ensure the protection of the civilian population
Inatoa wito kwa mamlaka za DR Congo zihakikishe ulinzi wa raia na kufuatilia kwa makini ripoti za uhalifu uliofanywa na jeshi na vikundi vilivyojihami na kuachana na fikra za ukwepaji sheria kwa wakiukaji wa haki.
and to effectively follow up any reports of crimes attributed to the armed forces and to put an end to the perception of impunity related to human rights abuses.
Mpya mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Na ni mimi Flora Nducha, tuko sote katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Sasa tuangalie masuala ya watoto. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ripoti likielezea kwamba hali ya watoto duniani ni mbaya sana na kuna baadhi ya nchi mtoto akizaliwa amepewa tiketi ya kifo. Basi tupate maelezo kamili ya ripoti hiyo na Patrick Newman.
Kilio hiki huleta nuru pale tu mama anapojifungua akijua kuwa mwanaye yu hai. Hata hivyo, UNICEF katika ripoti yake inasema kuwa uhai huu ni nadra sana kudumu kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa watoto wanaozaliwa katika nchi kama vile Afghanistan na Sudan Kusini. Watoto hao hufariki dunia kabla ya kutimiza mwezi mmoja. Miongoni mwa sababu za vifo vya watoto hao ni kuzaliwa njiti, tatizo wakati mama anapojifungua na maambukizi ya magonjwa kama vile vichomi. Nyimbol Mayen ni mjamzito kutoka Sudan Kusini.
Akida na to ka chin te ayo kin jiel en bai na na ge bai.
Ninapojifungulia nyumbani sina msaada, sina hata pamba, kwa hivyo ni changamoto kubwa.
Gun gutun ba gutun ne te ke ro pon ba.
Kama hakuna kiwembe, mwanamke wa kijiji analazimika kuchonga kijiti ili kutumia kukata kitovu cha mtoto.
Gutun ba gutun ne te ke ro pon. Ja ke me tem to gun ne tem di na ngong bu mut li pa ke kare le ka.
Sasa UNICEF inazindua kampeni mahususi itwayo Kila Mtoto Awe Hai au Every Child Alive, ikilenga kusaka suluhu kwa uhai wa watoto wachanga. Wilbol Zek kutoka UNICEF anaelezea kile ambacho wanalenga kupitia kampeni hiyo.
UNICEF is focusing now in many countries on quality of care.
UNICEF inajikita katika huduma bora ya malezi.
What we see is that we have, and I think this is why some of the countries are still lagging behind.
Tunatumai kwa kuimarisha uwezo watu, maeneo na bidhaa, tutakuwa tumefikisha pia vifaa katika hospitali zilizo ngazi za wilaya.
So we hope to focus on quality of care to make sure that newborns can be safe on district level.
Basi na kwa hayo mashinani, nami nakunja jamvi la jarida kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi tena kwenye jarida lingine hapo kesho Jumatano, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali, na ukitaka kuangalia video subscribe kwenye UNNEWSKISWAHILI YouTube channel. Mimi ni Flora Nducha, kwa heri kwa sasa.